Shalom everybody. My name is Dorcas Charles Makoba na ni host wa kipindi chako kizuri cha Music Mix. Niko pamoja leo na DJ Father.
DJ Big Father.
Yes, kama kawaida yetu huwaga tunakutana hapa mara nyingi na watu mbalimbali, wadau wa mziki wa Injili, lakini pia watumishi wa Mungu mbalimbali ambao tunazungumza mambo kuhusiana na gospel industry moja kwa moja.
Yeah.
Lakini leo ni siku ya kipekee sana ambayo mtu ambaye tulikuwa tumemsahau ama alikuwa ametoka kidogo amerudi tena nchini Tanzania, nikimzungumzia dada Angel Benard. Shalom.
Shalom.
Za kwako.
Nzuri kabisa.
Nimefurahi sana kukuona na natumaini hata Watanzania ambao wanakupenda wamefurahi kukuona.
Na mimi pia. Nimefurahi kuwa nyumbani.
Yeah, hapa za huko uliko.
Ni nzuri, tunashukuru Mungu.
Yeah.
Ni njema kabisa.
Hivi ni miaka mingapi sasa uko kule?
Kama 6:30.
Kama 6.5.
Yeah.
Unahisi kuna nini cha utofauti wa kule na huko?
Kila kitu ni tofauti.
Kila kitu ni tofauti.
Kila kitu ni tofauti kabisa.
Okay.
Yeah.
Okay.
Lakini Mungu ni yule yule.
Mungu ni yule yule, lakini kila kitu ni tofauti.
Yeah.
Yep, karibu sana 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 sana.
Asante. Asante.
Nilivyokuona mara ya kwanza kwenye ile ibada ya Paul Clement, nilivyoona ile tangazo nikasema okay, wow.
Yes.
This is wonderful. Hivi ulikuwa umeplan kuja ama ulikuja kwa ajili ya Paul?
Vyote viwili.
Okay.
Nilikuwa nafahamu kwamba mwaka huu nitakuja. I remember sometime mwaka jana nilisema kwamba nitawaona mwakani. Nilikuwa na timing yangu, lakini swala la Paul lilipokuja basi nikafika kwa muda ule. Tulikutana akiwa kule Marekani katika huduma na tulifanya huduma pamoja, na aliposikia kuongozwa kwamba niwe sehemu ya ile ibada basi nikaja.
Okay.
Yeah.
Na tukaona na wewe tena unaandaa ibada.
Yes.
Yeah. Unaandaa ibada inaitwa Toda.
Yes. Inaitwa ni Toda Experience.
Na Toda Experience.
Yes. Toda Experience ni aina ya praise ambayo imebebwa na shukrani.
Okay.
Na kiupana wa neno toda, neno la Kiebrania linalozungumza one of the types za praise. Kwa upana inazungumzia shukrani sio tu kwa yale Mungu anatenda, lakini hata yale ambayo haujaona bado.
Okay.
Kwa ni namna ya prophetic ya kusema na kuamini Mungu. Yeah.
Toda.
Toda.
Okay. Kwa hiyo ina maana hiyo Toda Kiebrania ni ndio shukurani ama ni okay, ndio maana yake.
Shukrani. Yes. Yeah, kwa Wayahudi wana namna mbalimbali za praise na ibada mbalimbali za praise, Shabak, ziko namna nyingi.
Yeah. Ziko namna nyingi.
Yeah, lakini toda ni mojawapo katika hiyo breakdown, na hiyo ni specifically shukrani.
Okay.
Yeah. So kwa kipindi chote ambacho sijakuwepo na yale yote ambayo nimeyaona, nimeyapitia, nimejifunza, kama nilivyosema ni dunia mbili tofauti.
Yeah. Oh, yeah.
Yeah, kuwa hai, kuendelea kuwa hapa, nina mengi ya kushukuru. So yeah.
Yeah, of course.
Yeah.
DJ Big Father, kabla sijaendelea, una swali la kuuliza Angel?
Mimi namfurahia Angel amerudi nyumbani cha kwanza. Maana ni muda mrefu kweli hatukuwa tunasikia kinachoendelea huko.
Asante.
Lakini pengine labda ningependa kufahamu Angel wewe, sababu kwanza ya kwenda Marekani ilikuwa ni nini?
Yeah. That's personal. Yeah, that's very personal. Lakini I'm grateful nilifika na niko hapo bado.
Okay.
Yeah.
Kwako Dorcas.
Okay. Kwenye nikirudi nyuma kidogo kwenye mziki wa hapa Tanzania, na toka watu tunakufahamu toka vile ukiwa mdogo, ukiwa binti mdogo, na wengine tulikuwa tuko inspired.
Yes. Yeah.
Sana.
Yeah, kwa sababu kuna wengine tulikuwa inspired, tuko humo, lakini tukapo okay, tunamuona Angel yule pale. Kuna wengine wanasema hey Dorcas, you can do that na nini.
Ay, ay, ay.
Okay. Uko hivyo, yes. Ulipita kwenye vikundi mbalimbali kama GT na kwingineko.
Yes.
Nini ambacho ulihisi kwamba kimekufikisha hapo ulipo katika pale ulikopita?
Neema. Neema. Tuna katika kipawa chochote, of course kila mtu ana sehemu ya kuanzia.
Ndio.
So unaweza anzia choir, wengine wanaanzia worship teams. Lakini Kinachofanya mtu unaendelea kukua ni kuendelea kufanya. Yeah, so it doesn't matter umeanzia wapi. Kwa mimi nilipata neema ya kuwa sehemu ya vikundi mbalimbali. Shangwe, sasa hivi wanaitwa Shangwe Voice.
Yeah, Shangwe Voice.
Nilikuwa kikundi kwa Arusha, nilikuwa GWT,
Arusha.
Yeah.
Emmanuel Mabisa, nilikuwa Messengers Band.
Okay.
Lakini pia nilikuwa worship team Amana Vijana Center. At that time tulikuwa dogo dogo sana sana.
Okay.
Yeah, so ni safari, lakini at the end of it all ni neema, kwa sababu yes, mimi si kwamba nina kipawa kikubwa sana au najua sana. Wako wengi sana na wengine hata hatujawaona bado.
Yeah.
Yeah, ni neema.
Ni neema ya Mungu. Napenda unajua ni nini?
Yeah.
Angel ana kile kitu cha yani anajibu vitu yani very sensitive, yani ni kwamba ukisikiliza unasema oh, okay. Okay, kuna comment mbalimbali waga naangaliaga huko kwenye page yake.
Kwenye peji zake huko.
Yes.
Dorcas.
Naona jinsi watu wanavyomfuatilia na naona jinsi watu wanavyosema. Na
Yeah.
Ndio.
yani kuna kitu fulani hivi ambacho anacho, ndio hicho ambacho tunasema neema. Yeah, sio kila mtu ana hiko kitu. Yani
Namshukuru
Yeah, kweli.
kuna mtu mwingine akiongea you feel the presence.
Mungu.
You feel okay. Yani hata kama kaongea kitu cha kawaida, lakini kuna hali fulani hivi unaisikia.
Ndio. Yeah.
Unatamani hata kama akusaidie, akwambie kitu kimoja.
Au ushauri.
Yeah. Angel ni nani?
Namshukuru Mungu.
Tukimzungumzia Angel.
Angel ana dimension nyingi, lakini dimension ambayo niko wazi kuishare. Angel ni mtoto kati ya watoto 6. Angel ni mama, ni mke, ni mtumishi, lakini muhimu sana ni mwana wa Mungu. That's the biggest. So yeah, mengine yote tunayafanya nini nini, yeah, lakini kikubwa, the biggest of them all, Angel ni mwana wa Mungu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Angel ni mwana wa Mungu. You see? You see, unaona hiyo kitu?
Yeah.
All right. Hivi Angel, tofauti na hiki ambacho unakifanya sasa hivi, kama ungekuwa hufanyi hichi unachokifanya, ungefanya nini?
Yeah. Ningethubutu kuwa pilot.
Oh, kwa hiyo ungekuwa
Yeah, hiyo ilikuwa ni ndoto yangu kubwa sana tangu nikiwa mtoto. Yeah, nikaambiwa wewe ni mfupi sana. So nili give up.
Kwa watu wafupi hawawezi kuendesha ndege.
I think niliyekuwa namsikiliza at that time, mama yangu mkubwa, alitafuta namna ya kuhakikisha sifuatilii hiyo, kwa sababu nilikuja kulearn baadaye sana kwamba wanaogopa utakufa ukidondoka na ndege.
Yeah.
Yeah, lakini kwa sasa hivi mbali na huduma, niko kwenye medical field.
Ndio. Okay.
Yeah, na tunaendelea kujifunza kwa habari ya afya, maajabu ambayo Mungu ameumba kwenye mwili,
Okay. Yeah.
Ndio.
namna ya kujitunza na kutunza afya na nini na vitu kama hivyo, na kusaidia wengine.
Okay. Na kusaidia wengine kwa utukufu wa Mungu, kwa sababu hizo zote ni huduma.
Kwa utukufu wa Mungu. Ni kweli.
Yeah.
Yeah. Teknolojia yetu ya Tanzania, yani niseme teknolojia kwa ujumla duniani kote imekuwa kwa kasi kubwa sana. Hasa kwa yani kila mtu anatamani kuwa maarufu, wenye ambao wanatamani, yani kila mtu anafanya kitu mradi tu hivyo. Mabinti zetu hawataki kusoma, wanaishia kwenye mitandao. Yani unahisi teknolojia ina ubaya?
Sidhani kama ni tatizo la teknolojia.
Yeah.
Nafikiri teknolojia inachofanya imefanya zile fikra zetu tuweze kuzitoa nje waziwazi.
Ndio.
Na zikitoka sasa hivi dunia ni kijiji. Kwa mtu akiwa anafanya effort za kufikia yale mawazo yake ni rahisi kuona. Nadhani hiyo imekuweko miaka yote tu. Mimi ninapoyaona hayo, ninachokitafakari, Biblia inatuambia tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Yeah.
Alafu Mungu ni mkuu sana.
Yeah.
Sio underground. Ni mkuu mno. So ndani ya kila mtu kuna ukuu fulani hivi.
Yeah.
So kila mtu kile anachokifanya, somehow unajikuta unatamani kuwa bora zaidi kila siku ya Mungu. Ndio maana hata tajiri kiasi gani bado anatamani atengeneze pesa zaidi. Hakuna kikomo chake. Lakini hatari tu ya hapo ni kutamani kuwa mbele ya watu kabla hujapikwa.
Uh-huh.
Hiyo tu ndio hatari ambayo technology usipokuwa makini nayo, teknolojia itakuleta mbele ya watu kabla hujapikika, hujakuwa tayari.
Hujapikika.
I remember Juzi tulikuwa tunamsherekea Pastor Harris Kapiga,
Pastor Harris Kapiga.
Mm.
and one of the testimony ambayo nilishare mwaka 2006 wakati natoa album ya kwanza, nilipata nafasi ya kufanya album ya gospel baada ya kipindi kidogo cha kufanya Bongo Flava, na nilikuwa sipendi Bongo Flava sababu sitaki nitoke mbele za watu nivae kinamna fulani, nilikuwa
Mm. Mm.
Uveke, yeah,
siko comfortable.
Mm.
yes, yeah.
So nilipopata nafasi ya kufanya gospel nikafanya gospel, na watu walipoipokea it was amazing, na makanisa yanakuita, lakini mimi nilikuwa sijaokoka.
Yeah.
Yeah, so teknolojia inachofanya itakupeleka mbele, ila ni wewe sasa na Mungu na watu waliokuzunguka kuweza kukushape, kukusaidia, kukua, kusogea, kupiga hatua.
Mm. Mm.
Na tuna changamoto ya mentorship, tuna viongozi wengi ila tuna baba wachache, tuna mama wachache,
Mm.
Yeah.
na tuna watu wengi ambao wako kwenye nafasi lakini wanakuwa intimidated wakiona watu wengine pia wanakuja kama hivyo wenye vipawa. So challenge sio technology, challenge sio maono ya watu, challenge ni mentorship.
Mm.
Mentorship.
Yeah.
Okay.
Unashauri nini sasa kwa kanisa? Kwa sababu kwa hicho ulichokiongea, unajua kanisa la sasa hivi tuna yani unakuta watumishi wengi wanabase sana katika kuombea watu matatizo tu,
Mm. Yeah.
Mm.
lakini hawajui yule mtu mwingine anaonekana yuko pale kanisani analia, unahisi labda sijui anaumwa ana nini, kumbe kuna mtu mental health tu
Yeah. Mm.
Yeah.
Okay.
amekosa tu mtu wa kumkumbatia, kumwambia pole.
Yeah.
Kuna
Mm.
Yeah.
mwingine amekosa tu upendo,
Yeah.
Ngine ushauri.
hiyo ushauri.
Mm.
Anafika kanisani lia lia, wana maombi wanaanza kukemea mapepo hapo, toka kwa jina la Yesu.
Mm. Ndio.
Alafu kumbe mtu ni ameumizwa tu. Angel, unashauri nini kanisa hususan Tanzania? Maana Tanzania
Kuna hilo janga hilo.
yeah, sana.
Mm.
Sio Tanzania peke yake, ni janga kubwa sehemu nyingi, inategemea tu na utamaduni wa eneo, lakini yes, kwa utamaduni wetu hicho ni kweli kabisa ulichokiongea.
Yeah.
Nadhani ikianza na upendo
Mm.
Yeah.
tuta achieve mambo makubwa sana.
Okay.
Moja kati ya tofauti kubwa za Injili ambazo nimekutana nayo kule ni emphasis ya kumfahamu Mungu kama baba,
Mm.
Baba.
Mm.
lakini pia kufahamu moyo wa Mungu kwa mwanae, kwa mwanadamu. Na ikianza na upendo, kinachofanya mtu kanisani akimwona mtu yuko kama hivyo, the first thing ni kumwombea kabla hujaelewa.
Mm. Mm.
Ni kwamba tunajaribu kufix watu au kufix vitu, and sometimes hatuwezi, hakuna anayeweza mfix mtu isipokuwa Mungu mwenyewe.
Mm.
So watu wanapopewa nafasi ya kusikilizwa, ukielewa unaweza kumsaidia vizuri zaidi, because sometimes mtu yale anayopitia anahitaji tu kusikilizwa.
Yeah.
Yeah.
Sio mpaka ufanye kitu chochote, msikilize tu.
Sio mpaka ufanye kitu chochote,
Mm.
Yeah.
msikilize.
So hatuna hiyo. Nikija kwako nikakwambia dada napitia hiki na hiki, utaniambia unajua Mithali sura ya ngapi?
Mm. Ndio, yeah. Mm. Tunapenda sana hizo mambo.
Lakini kuna mwingine kumbe anataka tu awezeshwe kiuchumi,
Nisikilize, yeah, nisikilize tu,
Mhm. Mm.
umsikilize.
yeah.
Mm.
Kuna mambo yanahitaji maombi, kuna mambo hayahitaji maombi, yanahitaji tu muda, elimu, fahamu,
Anahitaji maombi. Muda. Yeah.
Mm.
hekima.
Yes.
Yeah, so nafikiri tuanzie hapo,
Mtu aongee.
Yeah.
upendo kama Mungu anavyotupenda.
Yeah. Upendo.
Do you remember Yesu wakati analia na kwa Mungu wakati anakaribia kusurubiwa?
Yeah. Yeah.
Biblia inatuambia in that moment Yesu ali experience deep depression. Na kwenye medical field ile jasho iliyotoka kwa Yesu ni reaction ya mwili kwa
Mm.
Reaction ya yeah.
sababu ya kiwango cha stress ambacho Yesu alikuwa ana feel.
Just stress. Yeah. Yeah.
Mm.
Kwa ni kitu kibiolojia kabisa.
Yeah, yeah.
And then it was very interesting pale chini Biblia inatuambia kwamba baada ya Yesu kuomba na kusubmit kwa Mungu kila kitu, Biblia inasema malaika wakatumwa kumtia nguvu.
Mm. Ndio.
Yeah, hawakuja kusema dude get up, kwanza wewe ulikuja kwa ajili ya hii assignment au Mungu wako hata, no, wakaja kumfariji tu.
Mm. Mm.
After that akaendelea. So tuanzie upendo and then the rest itakuja.
Wow.
Yeah.
That's nice. Mimi ni mmoja kati ya mashabiki zako. Namba moja na yes, na ni mtu ambaye nakupenda from the beginning.
Namshukuru Mungu. Oh.
Yes, nakufuatilia. I remember, nikukumbushe, do you know Diana?
Yeah.
Somebody Diana, yes.
Uh-huh.
Diana ni rafiki yangu sana.
Mm.
Kwa kila kina wewe unajua mtoto nikupeleke kwa Angel, yani hivyo ya. Unaimba kama yeye hivyo ya. Sasa
Diana, nimekusalimia.
yeah, sasa Ulishawahi kufikiria kuandika labda makala ama kitabu cha kuweza kuwasaidia? Unajua kuna a lot of mabinti wengi sana,
Yeah.
many of them wanapitia mambo mengi na hawajapata hata mtu wa kumsikiliza. Wengine wanatamani, wengine unajua ma public speakers siku hizi wamekuwa wengi, alafu wanaongea sana, alafu kuja kuanza kufuatilia maisha yao sio halisi, hayana uhalisia.
Hayana uhalisia na kile unachoongea.
Yaani kuna public speaker mmoja siwezi kumtaja, nilikuwa namfuatilia afu mpaka
Yani wewe mwinjilisti.
yani mpaka natamani yani najiuliza huyu ana ushauri.
Kumshauri, unatamani kumshauri.
Sasa nilivyokaa nikamfahamu vizuri, nikasema sasa si anachokiandika mbona sicho anachokiishi?
Na yeye anahitaji upendo.
Naye anahitaji upendo, naye anahitaji mtu wa kumsaidia.
Ana struggle sehemu.
Yeye ana struggle sehemu. Wewe ushawahi kufikiria kuandika kitabu ama unatumia platform zipi kuweza kuongea na watu?
Vipo vitabu kabisa vimeandikwa, viko tayari.
Yeah. Okay.
Nasubiri wakati.
Wakati. Okay.
Wacha tuendelee kusoma, tujifunze.
Au do
Naogopa sana kutoka kuanza kuongea kabla sijakuwa released kuongea, kwa sababu unaweza usipate nafasi ya kurudi kusema pale kile nilisema nilikosea.
okay. Nilisema. Yeah.
Kuna mafundisho mengi kama unavyosema ambayo ukisikiliza kwa makini unaona hii sasa, yani hii ni utamaduni, hii sio neno, au hii ni mtazamo, sio neno.
Ndio. Hii sasa. Yeah. Ni mtazamo, sio neno.
Yeah, so nisingependa kufanya hivyo. Na makosa yanatokea. Sometimes mtu anajua kabisa anachosema, lakini makosa yanatokea. But mimi naogopa kwa sababu ya assignment niliyobeba na watu ambao nimeagizwa kuwafikia. Ukikosea ukawapa taarifa isiyo sahihi, unawapoteza. So inanifundisha kunyamaza sana, lakini pia nayaandika kimya kimya mpaka wakati nitakapoambiwa hii iko tayari, achie basi, achie.
Okay. Okay.
Unazungumzia hiyo kuhusu siku hizi watu wengi masuperstar huko secular.
Superstar.
Wanajiita masuperstar, wanaanzisha hizi zinaitwa reality.
Okay.
Unakuta mtu anaanzisha reality. Vipi kuhusu kwa upande wa gospel, unafikiria ni rahisi au ni sawa mtu wa gospel akafanya reality show yake, yani aonyeshe maisha yake, tuone sasa this is Angel Benard, akiamka asubuhi nini anachokipitia, nini anachokifanya, ameenda hapa. Je, ni sawa?
Mimi ni mzito sana kwenye maswali ya ni sawa au sio sawa. Because huwa anasema anayefanya kitu yamkini kuna anachokijua ambacho mimi sijui, au mimi kuna ninachojua ambacho yeye hajui, ndio maana mimi sifanyi.
Yeah. Okay. Yeah, do.
One of the two, that's the only gap.
Yeah. Okay.
Lakini siamini kwamba humu duniani kuna reality show, because siamini kuna mwanadamu yuko tayari kutuonesha yeye 100%.
Okay. Yeah, 100%.
Yeah.
Yeah. So kila mtu, hata zinazoitwa reality show, ni sehemu tu ya mtu. Sio uhalisia. Yeah. So yule ambaye anasikia msukumo wa kutuonesha sehemu ya maisha yake, tutafurahi kujifunza kutoka kwao.
Tunamkaribisha.
Yeah.
Okay. Angel, shujaa wako ni nani?
Yesu. Hakuna mwingine. Hatotokea duniani.
Alright, sasa duniani sasa nikiachana ya okay.
Duniani. Mama yangu. Mama yangu.
Kwa nini mama?
Nimemwona mama aki Nimemwona mama yangu akipush maeneo ambayo binadamu wa kawaida there's no
Hawezi.
way unavuka. Alafu ameishika imani na amekazana mpaka leo. Ninajifunza kutoka kwake sana. I think nisingekuwa na mama kama yule, ningekuwaga nilishapotea siku nyingi sana.
Yes.
Nikisema potea maisha, nimekufa siku nyingi sana, sababu sisi ni wanadamu, unapitia mambo mengi.
Yeah.
So yeah, kidunia, that's my hero. Yeah.
Okay. Ima una swali la kumuuliza, maana naona umekaa muda mrefu kimya.
Kwani Ima wewe hero wako ni nani? Na mimi niulize.
Ehe.
Na Dorcas.
Mimi pia ni mama yangu. Yeah, lakini mimi ningependa to shift hapo. Ningependa nimuulize Angel kitu kimoja.
Sawa.
Napenda nipate experience yako wakati upo America.
Okay.
Na unadhani labda ni kitu gani ambacho una lack kuanzia umetoka hapa kwenda Marekani kuhusiana na issue ya audio production? Wewe umekaa huko muda mrefu sana.
Audio.
Yeah, umekuwa ukisikia the way tunafanya na nini.
Yeah.
Yeah. Labda kitu gani cha tofauti ambacho umekigundua kule?
Kikubwa ni culture. Ni culture. Kuna aina ya muziki kule haipigwi radio, ni ya gospel, lakini hawatakuja kupiga kwa sababu kwa culture yao sweet rock, regular rock or R&B or slow ndio ambayo wamezoea as part of the culture.
Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Yeah, so ukienda na zouk wanaona ni kama bongo flava.
Yeah.
Yes, ni kama zamani sisi ambavyo zouk ilikuwa sio bongo flava, choir. I mean, zouk sio gospel, choir ndio gospel, ile style ya choir pole pole.
Yeah. Ndio.
Yeah, so nafikiri ni culture tu ndio kitu kikubwa, but otherwise mengi ni yale yale tu.
Okay. So unafikiria sometimes ukiwa kule kuna kitu unakosa?
Yeah, sana sana.
Okay.
Kipindi hiki chote nimekuwa kwenye multicultural churches ambazo kuna mataifa mengi mengi, so yes, tunaabudu, tuna worship, tunaimba, ni nzuri na Mungu anatuhudumia, but ile zile fujo zetu za nyumbani unazimiss, yeah, naziita fujo kwa sababu sisi tunapoabudu au tunaposifu tunajiachia
Ndio. Yeah.
Unajiachia.
100%.
Okay.
Yeah, so ni tofauti kidogo tukiwa kule, na nimewahi hudumu mahali nikiwa kule and then Roho Mtakatifu alikuwa anatuhudumia na kuna watu walianza kuanguka mapepo, wakaita polisi waje kusaidia.
Okay. Okay.
Yeah, kwa sababu some communities hazijawahi kuona vitu kama hivyo.
Hajawahi kuona
Vitu kama vile vikijidhihirisha.
Yeah, baadhi ya maeneo na yako mengi sana, na nafikiri ni worse kuliko huku,
Kwa hiyo ina maana wazungu hawana mapepo.
Okay.
isipokuwa yanakuwa branded kwamba huyu tu ana kaugonjwa fulani au huyu tu ana kompeni tu dawa.
Oh.
So na kama mtu hajai accept kwamba hiki ni kitu spiritual, hakuna much unachoweza kufanya.
Okay.
So kama vile mtu alianguka kwa ajili ni kitu cha kukemea pepo itoke, ikiitwa daktari kisheria hutakiwi kumzuia.
Okay. Okay.
Kwa haya basi, so ambulance impeleke mtu hospitali.
Ndio.
So yeah, so ni culture. Culture ndio the big difference. Lakini yako makanisa ambayo ni spirit filled kabisa, tongue speaking, na wanaimba nyimbo za praise and worship na wanajiachia kama huku
Na nguvu za Mungu zinashuka.
Yeah.
kabisa kabisa, lakini tu styles za mziki zinakuwa ni zile za kule. Yeah, hicho ndo kikubwa.
Okay. What if kama unataka test ya mziki wa Tanzania au Afrika, alafu then upo kule, kitu gani ambacho pengine kinaweza kikakuwezesha kupata kile ambacho unakihitaji?
So kunapokuwa na festivals, zile ibada kama huku tunaita events tunazoziandaa huku, kunapotokea kitu kama hicho, then hapo kunakuwa na open floor ya kuweza kuintroduce something new.
Yeah.
Tumefanya before, yeah, na wanabarikiwa, wanatamani iwe sehemu ya ibada kila siku, lakini kwa sababu ya culture ya eneo, kila ardhi iko tofauti. Yeah, so unaheshimu, tunaendelea.
Vipi kuhusu nyimbo ya I Still Believe? Nani alifanya hiyo?
Yani,
I still believe
nilitoa nikiwa kule.
ilikuwa kule, okay. Oh yeah.
Yeah, ziko chache nilitoa nikiwa kule, ilitengenezwa huko nyumbani. Actually, I Still Believe alitengeneza Mika, ni producer anaitwa Mika.
Okay.
Okay.
Yeah, na alikuwa Arusha. So alitengeneza mziki, nikaenda studio kule nikarecord audio. Studio inaitwa Shabak.
Okay.
Yeah, iko Chicago. So nikafanya audio and then kule wakaimix and then ikarudi.
Okay. Unajua kwa sababu gani nakwambia Dori? Unajua nyimbo ya I Still Believe ni nyimbo ambayo mimi mwenyewe nishawahi kuifanyia project nikiwa chuo.
Really?
Yeah, kabisa.
Ah.
Na nilitoa reason moja kipindi hiko nilikuwa najua hii nyimbo imefanywa Marekani.
US.
Kwa sababu yangu nikasema kwamba pengine wa Marekani hawajui.
Kubalance vitu.
No, sio kubalance. Kwa sababu kwenye ile nyimbo ukisikia ina kama ina shift genre fulani. Kuna namna unaisikia Uafrika, lakini pia
Yeah.
Yeah.
kuna namna unasikia, yeah, kwa hiyo Umarekani fulani hivi, yeah.
Umarekani fulani.
Kwa hiyo nikaifanyia project nikiamini kwamba naweza nikafanya the best kwa sababu mimi ni Mwafrika.
That's right. That's right.
Yeah, umeona eh? Kwa hiyo ikawa inaleta picha kama hiyo.
That's right. Na tulichokuwa tunajaribu kuachieve katika ule wimbo ni kupata something ambayo wakule aweze sikiza na wahuku aweze sikiza. So yeah, na kuelewa ulichokiona ni sahihi kabisa.
Yeah.
Yeah.
Tukiachana na Marekani kwa sasa hivi unaridhika na sehemu tuliofika kwenye mziki wa gospel?
Kuridhika, I'm beyond kuridhika. Yeah, wakati tunaondoka, ninaondoka, Tulikuwa tunafanya events,
Yeah.
Mm.
but kabisa kuna step kubwa sana sasa hivi and it's amazing. Tulikuwa tu kwenye mazoezi jana kwa ajili ya ibada inayokuja hiyo tarehe 4. Nikawa nawasikiliza wakiimba, nikasema kweli najisikia mzee sasa.
Yeah.
Yeah, vitu vingi vimechange, namna za kuimba, music, skills, yeah, production, tuko ni stage nzuri sana.
Yeah. Mhm.
Yeah.
Okay. Ukikumbuka vitu ulivyowahi kuvipitia huko nyuma, msongo wa mawazo ukakukamata, yani ukawa unasongwa, waga unalia?
Ah, sana. Ingekuwa machozi yanaandika kitabu da changu, sijui mngekiweka
Mm.
Kingekuwa kitu tofauti.
wapi. Yeah. Nimejifunza kujipa nafasi ya kulia, lakini nisikae katika machozi. Yeah, so inapokuja na encourage iwe ni mwanamume, especially wanaume wetu, yani
Mm. Mm. Mm.
Hawataki kulia.
ikikuhit kitu kinakustress, na nawaangalia wanaume hapa ninavyoongea.
Yeah.
Yeah, usiimezee tu, kwa sababu zile acids, zile chemicals zinaenda kuharibu system ya mwili wako kuliko unavyofikiria.
Mm. Mm.
So yeah, so machozi yanapotaka kutoka ni kwamba umeproduce kiwango kikubwa sana cha vitu huko ndani ambao they need to come out kwa afya.
Okay. They need to come out, yes.
So yeah, so I cry, sijizuii kulia, huwa nalia, na baada ya hapo najikumuta, nasema haya Yesu, tunaendeleaje?
Unaendelea.
So unaendelea.
Ushawahi kujutia kwenye maisha?
Oh yeah. Unaweza kuwa mwanadamu bila majuto kidogo. Yeah, kabisa. Yeah, maeneo kadha wa kadha.
Yeah.
Mm.
Tunajifunza, lakini hatuishii kujuta tu, tunajifunza.
Yeah, ni kujifunza. Angel, una watoto na wewe ni mama.
Yes.
Unatoa ngapi saizi? Watano?
Watano.
Watano.
Yes.
Yeah, unatamani watoto wako waje kuwa maarufu kama wewe?
Wakogo mitandaoni, so najua hii wataisikiliza.
Yeah.
Mm.
Huwa tunaongea, tuna moment kwenye meza, tunakaa open table tunaongea, na ingelikuwa amri yangu nisingetamani waishi maisha ya
Mm.
Ya umaarufu, yes.
umaarufu until wanapofika stage ya utu uzima ambapo wako clear kuhusu kusudi lao, wako clear kuhusu watu wanaopaswa kuwa nao kwenye maisha, wako clear kuhusu vision zao, and then ndio usogee mbele, lakini sio ile umaarufu wa tangu utoto kama sisi, and then unavyokuwa unajitafuta everything is out there, and then kila mtu ana comment kuhusu
Mm. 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 Mm.
Yeah, kila mtu yeah.
maisha yake, and then unachanganyikiwa na hakuna anayeuliza what happened, kwa sababu gharama ya umaarufu ni kwamba unapigwa kwanza, alafu ndo tutauliza nini
Yeah. Mm.
Nini kilitokea?
kilitokea, na most of the time huwezi jieleza.
Yeah.
So no, I don't wish that for them until wakati sahihi, lakini nina watoto ambao kila mmoja wao wana vitu vikubwa sana, and so sidhani kama nita achieve ninachokitamani, but I'm trusting God kuwa protect, because sio wangu, ni wa Mungu.
Mm.
No more.
Yeah.
Okay. Tukija kuzungumzia, umezungumzia kuhusu comments, eh? Vipi kuhusu una react vipi au unafanya iwe positive ukikutana na comment ngumu kwenye one of your posts?
Mm.
Yaani wewe umepost kitu ukihisi hii kitu kinaenda kumsaidia yule pale, chema kabisa, lakini unakutana na mwanadamu huko hajanywa chai asubuhi, ametoka huko amesikia tu stori za kuambiwa ambazo hakujui, hajui chochote, hana uhakika, amekuja kaandika peji pale, alafu ndo unakutana nao sasa pale, alafu mtu yote akifungua ndo comment ambayo anaiona ni nini hivi, waga unafanyaga nini yani kukutana na comment ngumu kama hizo?
Kitu chema kabisa. Mm. Katokea huko. Mm. Kaandika mkeka. Mm.
Gharama ya nafasi ni kwamba huwezi kureact.
Yeah, okay.
Mm.
Hicho ni kitu cha kwanza. Hizi huduma ambazo Mungu anaamua kukuweka hapo mbele, moja kati ya gharama ni kwamba hauruhusiwi kureact.
Mm. Mm.
Hairuhusiwi kureact. So hata kama itajisikia na inatokea,
Okay.
Mm.
unajisikia vibaya, ni mwanadamu, unajisikia vibaya kwamba I wish ungeniuliza.
Mm. Mm.